Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, tafsiri hii huenda ikawa ni mara ya kwanza unaisikiliza ndugu yangu mfuatiliaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wengi wetu tunapopitia aya inayosema walal akhiratu khairul laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kuliko wakati uliotangulia au uliopita. Tunadhania kwamba akhira iliyotajwa hapa ni akhira maana kiyama na peke yake, na alula iliyotajwa katika aya hii ni dunia. Naam, tafsiri hii ipo, lakini aya hii ndugu zangu Waislamu ina ufahamu uliokuwa mkubwa na tafsiri iliyokuwa pana zaidi pamoja na tafsiri iliyokuwa mashuhuri. Tunaona kwamba katika sura hii ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo awali alikuwa anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman faawa, je, hakukukuta kwamba wewe ni yatima kisha akakupa makazi? Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana wakati wa mwanzo mtume alikuwa yatima, faawa, akampa makazi. Akhira mwisho hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata makazi. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wawajadaka dhallan fahada, na akakuta kwamba umepotea. Hii ni mwanzo, fahada, na akakuongoa akakuongoza njia. Hii ni akhira, ina maana ni mwisho. Hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuongoka kwa dini ya Uislamu. Kisha akasema wawajadaka ailan faaghna, na akakuta kwamba wewe ni mhitaji. Hii ni mwanzo, alula, hii ni mwanzo. Faaghna, na akakutosheleza akakutajirisha. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatosheleka, akatoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwamba alikuwa katika hali fulani, kisha Mwenyezi Mungu akamuondoa katika hali ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia nini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, na kwamba katika kila jambo, katika kila tatizo ulilonalo, ukimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala imani ya haki, basi anakuambia hivi, walal akhiratu khairul laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati ulionao au ule uliotangulia. Kama wewe ni mwenye maradhi au mwenye madeni au mwenye matatizo, ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya haki, basi anakuambia walal akhiratu khairun laka min alula, bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati ulionao huu au wakati uliotangulia. Tena itafika kama utamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaridhika na mitihani yake, ukaridhika na pale alipokuweka Subhanahu wa Ta'ala, itafika wakati wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako bila shaka atakupa mpaka uridhike, atakupa afya, atakuacha ulipe madeni yako, atakutoa, atatatua matatizo yako. Hatimaye utakuja kuhadithia ukiwa umefurahi, na hapo utasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala zihadithie. Utahadithia kama umetolewa katika madeni baada ya kuwa na madeni. Utahadithia ukiwa unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa mgonjwa akaondoa maradhi yako. Kwa hivyo tufahamu kwamba walal akhiratu khairun laka min al-ula, na bila shaka wakati ujao, iamini vizuri aya hii. Wewe ulikuwa na matatizo na maradhi na chochote kibaya ambacho kinakutatiza katika maisha yako, kimekukwaza katika maisha yako, ujue kwamba walal akhiratu khairun laka min al-ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati ulionao. Tufahamu na tuzingatie na tulifanyie kazi, ndugu zangu Waislamu, na mkono kwa mkono hadi tuifahamu sawa sawa Qur'ani na hadi peponi.